Hujambo na karibu mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV. Leo hii tupo katika soko la Rehema Nchimbi lililoko halmashauri ya jiji la Dodoma. Tumekuja kuangazia masuala mbalimbali yanayohusu watu wenye mahitaji maalum. Leo hii Sauti Yetu TV tumekuja kuangazia kazi anazozifanya dada yetu mpendwa, dada Boke Ramadhani Mnyori. Yeye anajishughulisha na masuala mbalimbali ambayo utakwenda kuyajua katika mahojiano yangu mimi na yeye. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga. Nikusihi tuendelee kuwa nami mwanzo mpaka tamati wa mahojiano haya.
Kwa majina naitwa Boke Ramadhani Manyori.
Ndio.
Ni mjasiriamali. Ila kazi yangu kuu ni ushonaji.
Kazi ni ushonaji. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante.
Mtazamaji anataka kufahamu wewe ni Boke lakini una ulemavu aina gani?
Mimi nina ulemavu wa viungo ambao ulemavu wangu haunizuii kufanya kitu chochote kile.
Sasa.
Kwa hiyo kushona na shona. Na anyway, nimesema ni fundi ushonaji, vile vile ni mwalimu wa ujasiriamali. Lazima niseme na kazi yangu nyingine ninayoifanya.
Sasa.
Kwa hiyo ulemavu wangu mimi haunipi changamoto yote ile kufanya nikashindwa kufanya kitu chochote ninachotamani kukifanya. Ndio hivyo.
Tumeona hapa ofisi yako inapendeza, inavutia kuweza kuzungukia, lakini vile vile hata mtu akija anaweza kataharuki na kutahamaki kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Hebu tupe siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio nafikiri ni juhudi na jitihada. Kwanza ufanye kitu kile unachokipenda kutoka moyoni. Kama utapenda kitu, utafanya kitu ambacho hukipendi kutoka moyoni, sidhani kama unaweza ukafanya hata jamii ikatambua unachokifanya ni nini. Sawa eh? Kwa hiyo mimi ni na uzoefu wa ushonaji ndani ya miaka karibia 20.
Miaka Ukiwa kwenye kazi ya ushonaji.
20. Ukiwa kwenye kazi ya ushonaji. Kwa hiyo naamini hii ni kazi yangu ambayo ndio inanipa kipato mimi kama mimi, kulea familia, kwa sababu ni mama pia wa watoto wawili.
Hongera.
Asante.
Labda nataka kufahamu wewe umefanikiwa vipi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wenye ulemavu wanashindwa kufanya vitu kama hivi. Kuna ambao ndugu wameshindwa kuwawezesha, lakini vile vile kuna ambao wameshindwa kutokana na ndugu, ile mitazamo hasi. Tuambie wewe umefanikiwa.
Okay. Kwanza unajua ulemavu sio dhambi. Unielewa? Na nipende kusema au niwaambie watu mbalimbali wenye ulemavu au wazazi wenye watoto wenye ulemavu watambue kwamba wanapopata mtoto mwenye ulemavu, mtoto mwenye ulemavu sio kwamba ni mkosi. Yule mtoto anayekuwa amempata yule mzazi inawezekana ni kusudi la Mungu. Umeelewa? Sasa kama ni kusudi la Mungu, wanatakiwa wamwangalie yule mtoto, wasimfiche kwanza. Wanapomweka wazi akawa akachangamana na wengine ambao wasio wenye ulemavu, kuna kitu anaweza akawa na anatamani kuwa anakifanya. Anaweza akatamani kukifanya lakini akawa amekosa support huko ndani. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anapokuwa ana ulemavu anatakiwa angalie, asipende kuwa ombaomba. Kwa sababu naamini kwa mawazo yangu mimi, lakini naamini mtu mwenye ulemavu ana akili kuliko hata mtu mzima mwenye viungo vyote. Umeelewa? Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu mimi nilijitambua nikiwa mdogo sana katika ulemavu wangu. Nilizaliwa kwenye familia ya wazazi watumishi, lakini pamoja na kuzaliwa katika familia ya wazazi watumishi, nilijitambua mimi ni nani. Sikujikataa. Nilijikubali kwa vile nilivyo. Umeelewa? Kwanza mtu mwenye ulemavu anatakiwa ajikubali yeye kwanza, ajipende yeye. Kwa sababu usipojikubali na usipojipenda, tambua hata jamii itakuchukia. Unanielewa? Sijui unanielewa?
Nakupata vizuri.
Kwa sababu ukijidharau wewe kama wewe, lazima hata jirani akudharau. Ukijionyesha wewe ni dhaifu, lazima hata yule mwingine akuchukulie ni dhaifu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Wapo watu wasio na mikono, Wanatumia miguu tu, lakini utakuta anapika, anafanya nini, kila kitu, si ndio? Lakini mwingine ukuta ana mikono, ana shida ya miguu, lakini atajiona yeye yani ni dhaifu kupita kiasi, kiasi kwamba ile mikono inaweza kufanya kitu chochote kile. Sawa eh? Kwa hiyo sasa wazo langu kwa watu wenye ulemavu watambue, wakiweza, wakipenda kufanya kitu wanaweza. Kikubwa ajitambue ni nani, kwamba mimi sawa nimezaliwa na ulemavu, kwamba mimi labda siwezi, labda mimi nadhalaulika. Sio kweli, anakuwa hadhalauliki. Yeye anavyojiweka, yani anavyojiweka, yani jinsi anavyojiweka yeye ndio inaonyesha kwamba na yule mtu atamuona vile vile. Lakini sisi wenye ulemavu tunatakiwa tuwe chachu ndani ya familia zetu. Mzazi wangu amenitaka kunificha, ametaka labda kutonihusisha na vitu vingine. Mimi nilichonacho ndani, hebu nimshirikishe yule mzazi. Nimwambie mzazi, najua unaenda kazini, unafanya nini, mimi nina mikono, naweza nikafanya kitu hiki na hiki, si ndio? Hebu nisaidie na mimi nifanye hiki na kile. Lakini tusiwe wale wa kufichwa na wewe kweli ukafichika. Umenielewa? Sisi kwanza wenyewe hatupendani watu wenye ulemavu. Hilo ulitambue. Hatupendani kutoka moyoni.
Hiyo umethibitisha vipi?
Hiyo nimethibitisha kwa sababu ya vitu mbalimbali. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo, unaweza labda mkawa sehemu mmeitwa wote, si ndio eh? Lakini mwingine akajichukulia ulemavu wake yeye ndio mlemavu zaidi. Mwingine akajichukulia mimi sio mlemavu. Umeelewa?
Sasa.
Akamwona mwenzie pale ana shida, ana changamoto, ana uwezo wa kumsaidia kitu chochote, lakini akashindwa kumsaidia. Umeelewa? Lakini ana uwezo kwamba yule hawezi kunyanyuka, ila mimi naweza nikamshika mkono akafanyaje?
Akanyanyuka.
Akanyanyuka. Lakini unampita tu. Umeelewa?
Sasa.
Sisi wenyewe kwanza tuonyeshe sisi ni kina nani. Ili jamii tutambue, lazima tuwe na umoja.
Labda kwa hapa ofisi yako ilipo, nguo gani unazishona? Yaani aina gani za nguo unazozishona?
Nguo tunazoshona kwa kweli tunashona nguo aina zote. Za kike na za kiume.
Okay.
Suti, kaunda suti, nguo za sherehe, sendofu, za harusi, za watoto. Zote tuseme nguo kwa ujumla tunashona zote.
Ofisi yako imesheheni vifaa mbalimbali. Nataka kufahamu kuna mdau yoyote ambaye anakusapoti katika swala hili la vifaa?
Aha. Mdau aliyenisapoti labda ni serikali kwenye ule mkopo wa 2%. Lakini wamenisapoti baada ya kuwa tayari na mimi nina kitu cha kukianzio.
Una kitu cha kianzio. Okay.
Sababu nafikiri mpaka ile naenda kuomba sapoti nilikuwa na mtaji kama milioni 7 ambao ni wangu mimi kama mimi, kwa kujiwekeza, kwa kupambana, kwa kushona na kwa kununua taratibu taratibu hivyo. Lakini mwisho wa siku nikaomba mkopo jiji ule wa 2%, japo niliomba kuna mahitaji niliyoyataka kutokana na mambo mbalimbali. Ilibidi ule mkopo nisipewe wote, nipewe kiasi. Si ndio? Kwa ndani ya kiasi nashukuru Mungu niliongeza mashine kubwa mbili na ya sweta moja.
Sasa.
Umeelewa?
Hongera.
Hao ndio wadau. Tuseme tunaweza tukasema serikali.
Sasa.
Kutokana na mkopo ule wa 10% ambayo kuna 2% ya watu wenye ulemavu, 4% ya vijana na kina mama. Kwa hiyo niseme sio mbaya ukipambana na naamini ukiwa na mradi mkopo huwezi ukakosa. Watu wenye ulemavu wanahitaji msaada. Watu wenye ulemavu wanahitaji sapoti. Watu wenye ulemavu wanahitaji ujuzi, sio maneno tu namfundisha kwamba hela inatunzwa hivi, hela inawekwa hivi, hela inafanywa hivi. Oh, labda leo tumeelekezwa habari ya sijui ushiviwata ni nini, mara sijui ni nini, hivyo hawavihitaji. Hivyo kila siku vimekuwa vikiimbwa.
Watu
Utunzaji wa wanahitaji vitendo. Umenielewa? Umenielekeza mimi nahitaji kuchukua mkopo, sawa. Watu wenye ulemavu wanahitaji kuchukua mkopo. Anawaza huu mkopo naenda kuufanyia nini? Sina ujuzi wowote, sina biashara yoyote. Umenielewa? Ukimpa ujuzi hata wa kushona viatu atakaa pale atashona. Umenielewa? Na wapo wengine wana ujuzi lakini Ujuzi wao hauonekani. Naomba niliongee hili. Siwezi nikaongea, hili nisipoliongea nitakuwa nimetenda kosa kubwa sana. Mtu mwenye ulemavu ana ujuzi, si ndio? Aidha anatengeneza baskeli, aidha nimekuwa kama engineer, si ndio? Lakini tunavyosikia unakuta watu wenye ulemavu wameletewa wheelchair. Umeelewa? Wheelchair zinazoletwa zinatoka China. Si ndio? Ambayo itatumika yani wheelchair ile mpaka mtu aweze kumsukuma. Lakini nikiangalia kwa Tanzania kuna wheelchair zile ambazo mtu unaweza ukaendesha wewe mwenyewe.
Ambazo sasa watu wenye ulemavu wenyewe zinatengenezwa.
Umeelewa? Na wanaotengeneza ni Watanzania. Ni watu wenye ulemavu wa Tanzania. Lakini mtu mradi unaweza ukaenda ukaomba mradi kwamba bwana, sisi tuna mradi wa kutengeneza wheelchair. Umeelewa? Tunahitaji vifaa, tunahitaji sapoti. Umeelewa? Lakini wewe sasa ambaye ni kiongozi utaenda utaandikia huo mradi, wanahitaji wheelchair kadhaa, wanahitaji hivi na hivi, wanahitaji kuletewa wheelchair, si ndio? Badala ya kumpa support yule ambaye anatengeneza, unaenda kuagiza China. Hivi unategemea huyu mwenye ulemavu atakuwa na moyo wa kuendelea kutengeneza? Anapata wapi hela? Kwa nini wasiorganize kwamba sasa watu wenye ulemavu hao wanatengeneza hiki, si ndio? Hebu tuwaletee vifaa basi watengeneze wenzao.
Katika kazi yako hii ya ushonaji toka uanze, kuna viongozi wowote wakubwa ambao umewahi kuwashonea na wakavaa wakapendeza?
Viongozi niwahi washonea wapo.
Kama wapi hao?
Nikianza kwanza na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Nimemshonea nguo. Na hiyo nguo naweza nikasema hawezi jua ni nani kashona.
Ila ni wewe ndio ulishona.
Ila mimi nilishona nguo. Na ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 3. Tulialikwa Ikulu.
Aha, kwenye hafla.
Kwenye hafla ya watu wenye ulemavu. Na viongozi wa watu wenye ulemavu. Ila mimi nilialikwa kama mjasiriamali. Lakini kuna zawadi zilizotolewa pale. Moja ile nguo iliyoshonwa ni mimi niliyoishona.
Ashumu sasa ndio umeiona siku hiyo ameivaa.
Siku nikiona ameivaa nitafurahi sana. Kwa sababu sikumpima.
Ila ulikadiria.
Ila nilikadiria.
Ulijuaje sasa kama inamuina?
Niliamini. Yaani unapokuwa fundi tayari wewe ni mzoefu. Hata wewe hapo ulipo nikikuangalia nikikushonea nguo na inakutosha bila kukupima.
Hongera.
Asante.
Kiongozi mwingine labda?
Kiongozi mwingine ni mkuu wa mkoa Mtaka, Anthony Mtaka aliyehama.
Alikuwa aliyehama, alihamia Njombe.
Vaa kaunda suti ya hii ofisi. Kuna Fatuma Mganga ambaye ni katibu tawala mkoa.
ambaye ni katibu tawala
Kuna Anthony Mavunde Mbunge.
mbunge.
Vile vile kuna nani katibu WT Taifa, Dr. Nyimbi.
Na yeye ulishamshonea.
Amevaa kazi ya mikono yangu. Na makatibu wa ngazi za mkoa wa UWT, wazazi. Kwa nafikiri viongozi ni wengi niwafanyia kazi.
Kwa unataka uniambie katika baadhi ya viongozi uliowataja hapa kuna baadhi ya viongozi tukiona wamependeza, wameulamba, Ni kazi ya mikono yako.
Ujue ni kazi ya BM Fashions.
B Hongera sana kwa hiyo.
BM Fashions. Asante.
Endapo sasa ukikutana na hao watu utawaambia nini?
Yaani natamani waje wao direct ofisini wengine kupima.
Sasa.
Hasa rais natamani atembelee ofisi yangu siku moja ili ajue kuwa kweli kuna watu wenye ulemavu wenye kujituma, wanaweza wakafanya kitu pasipo hata kuwezeshwa.
Kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kupata huduma yako, labda na kitambaa chake anataka kuja sasa kushona, atakupata vipi?
Kwa mtu yote anayehitaji kuja kushona kwangu, mimi napatikana Lema Nchimbi. Na jina nililosajili biashara inaitwa BM Fashions.
Nani?
BM Fashions.
Okay.
Ndio jina nililosajili BRELA na ndio nalotumia. Namba zangu za simu labda kwa mawasiliano zaidi ni 0758 588 423.
Rudie.
0758 588 423. Na sio kushona tu, vile vile mafunzo ya ujasiriamali natoa.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraja.
Faraja, umetokea wapi?
Niko hapa Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Unajihusisha na nini?
Mimi najihusisha na biashara ndogo ndogo.
Ndio. Tunaona uko hapa katika ofisi hii ya Dada Boke.
Nini lengo la kuja hapa?
Mi ni mteja, nimekuja kushona. Ndio.
Hii ni mara yako ya ngapi unakuja hapa?
Hii ni mara yangu ya kwanza. Yeah.
Umejuaje kama Dada Boke anajua kushona, ni fundi mzuri?
Unajua bana, kizuri kinafanyaje?
Kinajiuza.
Yeah, kizuri kinajiuza. Kwa hiyo yani nimesikia huko fundi anashona vizuri, ndio maana mimi nikaja hapa.
Wewe umesikia kwa nani labda?
Nilisikia kwa mtu ambaye alishonewa. Kwa hiyo alivyoona ameshonewa akaniambia na mimi, kwa hiyo na mimi nikaja.
Kwa hiyo baada ya kuona ile nguo aliyoshonewa na wewe ukavutika.
Yes.
Ulipofika hapa umejisikiaje?
Nijisikia vizuri kwa sababu ana ukarimu, ana ile customer care. Ya, kwa hiyo anajali wateja, hata the way anavyokuambia anakuaminisha kwamba anajua. Unajua mtu akiwa anajua hana wasiwasi. Yeah.
Jamii imekuwa ikiwachukulia watu wenye ulemavu kwamba hawawezi wakafanya kitu chochote. Unaiambia nini sasa jamii, wewe ambaye umefika katika ofisi ya Dada Boke?
Mimi ninavyotaka kuambia kuna watu labda wanaoangalia nyie na watu wengi wanawafikia kwamba sio kwamba kuna walemavu wengine wanajinyanyapaa wenyewe kuliko jamii labda inawaangalia wenyewe wanaona wanaweza, lakini wenyewe kutokana na vile walivyo wanahisi hawawezi. Lakini ninachotaka kuambia walemavu na ambao sio walemavu ni kwamba tunaweza kufanya kitu wote kwa pamoja, tukashirikiana na wenzetu, tukafanya kitu ambacho kinaleta jamii moja. Yeah.
Wakati umeleta nguo, kuna swali ulimuuliza, nguo nitaipata lini? Alikwambiaje?
Aliniambia nitaipata kwa muda sahihi, lakini unajua mafundi tena.
Tunajua mafundi walivyo. Labda kwake yeye ulimuona vipi katika kuongea kwake?
Ameniaminisha, mimi nasubiri tu ule uaminifu wake.
Mtazamaji, nilikwambia kwamba niko katika eneo la Dada Boke Ramadhani Mnyori ambaye ni fundi cherehani. Hakika utakuwa umejifunza maswala mbalimbali. Tuko katika eneo la soko la Rehema Nchimbi loko halmashauri ya jiji la Dodoma, ambapo tulikuwa tukifanya mahojiano na ndugu yetu hapa ambaye anajishughulisha na masuala mazima ya ufundi. Ni hakika utakuwa umejifunza masuala mbalimbali, lakini vile vile jamii imehaswa kuhakikisha kwamba inawapa thamani watu wenye ulemavu, lakini na kuamini katika shughuli mbalimbali. Lakini vile vile ametoa ushauri kwa watu wenye ulemavu, wewe wenyewe kujikubali na kujiamini, hakika na wao wanaweza. Mimi jina langu Abdara Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Asante na kwaheri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.